Habari ndugu mtazamaji wa Malaika TV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kipendacho Tamtafutaji Hachoki, na leo hii tuko maeneo ya Mabibo ambapo tumekuja kukutana na wajasiriamali wadogo wadogo, tukiangalia fursa zao na mambo kadhaa kadhaa wanakutana nao katika biashara zao. Na mbele hapa niko na kaka, tutamuuliza yeye ni nani, anafanya nini. Habari kaka?
Halo, safi.
Kwa jina mimi naitwa Mariam Makamu, mwenzangu unaitwa nani?
Alex Matias.
Kaka Alex, wewe unafanya biashara ya machungwa na bidhaa gani nyingine?
Maboga, miogo.
Aha, na biashara yako labda unafanyia wapi kwenda wapi?
Mi biashara yangu ya kutembeza mtaani, mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa. Na biashara yako hii unaanza saa ngapi na kumaliza saa ngapi?
Hii unaanza saa 1 asubuhi, unaweza ukamaliza saa 12 ya jioni, muda mwingine mpaka saa 1.
Na ni changamoto gani unazokutana nazo katika biashara yako kutoka mtaa kwa mtaa?
Changamoto ni nyingi unakutana nazo. Muda mwingine mteja anaweza akakuita alafu akakwambia, "Ah, basi mimi nilikuwa sitaki hicho, nataka kitu fulani." Na wewe huyo.
La kwenye mapokezi yako labda unajibu vipi kauli nzuri au labda unakuwa na mtu wa hasira?
Kwenye biashara bwana, inatakiwa usiwe na hasira. Maana ukiwa na hasira utapoteza wateja wengi. Itabidi unamwambia haya dada, hivyo hivyo. Itabidi usiwe na hasira.
Na pia ni faida gani unazopata kupitia biashara yako?
Ndio hivyo hivyo, ukimaliza unakuta umepata faida ya 10,000, 5,000. Siku zingine zinazidi, si unajua kama biashara huwezi kila siku ukapata hela hiyo hiyo unayoipata kila siku, lazima kuna siku nyingine inashuka, kuna siku nyingine inapanda, tofauti na mtu anaokaa bure.
Labda ni mtu ambaye una familia,
Na familia.
unaendesha familia kupitia biashara yako.
Yes.
Ni wito gani unaweza kuita kwa vijana au serikali unaiambia nini labda kuhusiana na biashara au fursa ndogo ndogo au mambo madogo madogo au makubwa ambayo mnataka mfanyiwe kama nyinyi wafanya biashara,
Kwa vijana au
kwa vijana na serikali kwa ujumla?
mimi sana sana naongea kuhusu vijana wenzangu. Yaani bora ujishughulishe kwenye biashara kama hizi, kuliko kutamani labda kuajiriwa. Sasa hivi kuajiriwa hamna. Bora ukijizoesha kufanya biashara yote ndogo ndogo, ndio inaweza ikakuletea mahitaji wewe baadaye na familia yako
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wale wanaotamani kuajiriwa wajikite kwenye biashara, si ndio?
kwenye biashara hiyo.
Aha, na ni wito gani kwa serikali? Unawaambia nini serikali wafanyie nini wafanya biashara wadogo wadogo kama nyinyi?
Wafanya biashara sisi kama wadogo wadogo, nilikuwa naeleza serikali labda iwe inasaidia vijana kuwapa misingi midogo midogo. Angalau unamuuliza kijana biashara gani anataka kufanya. Biashara ziko nyingi, kuna kuuza mchicha, kuna kuuza matembele, kuna kuuza matunda mbalimbali. Sasa muda mwingine inapokuwa muda changamoto unakuta hawana msingi, inakuwa ni shida. Au muda mwingine vijana nao ndio hivyo, hawataki hizo kazi, wanataka kazi wanazotaka wao. Sasa hapo upande huo ndio vijana sisi wenyewe tunakuwa na shida muda mwingine.
Aha, nashukuru sana kaka, asante sana. Ndugu mtazamaji wa Malaika TV, nadhani nimeweza kumsikiliza kaka ambaye mmemwona hapo mbele yenu anafanya biashara yake na ameweza kueleza changamoto anazokutana nazo na mambo mbalimbali anakutana nayo katika biashara yake, na vile vile wito kwa vijana nini wafanye kulingana kwamba vijana wengi wako majumbani wanasubiri kuajiriwa, na badala ya kusubiri kuajiriwa wajikite kwenye biashara ndogo ndogo kama hizi ambazo umemwona na kaka. Na vile vile ameelezea pia upande wa serikali kwamba serikali waangalie kwa upande mmoja ama mwingine kuweza kuwasaidia kwenye swala zima la kuendesha biashara zao na mambo mengine. Hadi wakati mwingine tena, mimi kwa jina naitwa Dada Mariam, na nakusihi mtazamaji wa Malaika TV uendelee kufuatilia vipindi vyetu kwa YouTube channel, uweze kufuatilia mambo ya michezo, habari za wasanii na mambo mengine mengi. Hadi wakati mwingine tena, langu jina naitwa Mariam Makau.